Kuna kipindi fulani kwenye maisha, ghafla unaanza kuona vitu tofauti. Mambo yale yale ambayo zamani yalikuwa muhimu kwako yanakuwa hayana maana tena. Marafiki uliokuwa nao huwezi kukaa bila wao, unaanza kuwaona kama wanakuchosha saizi. Na hapo ndipo swali linaanza. Je, ninabadilika au ninakomaa? Ukweli ni huu hapa. Unapoanza kukomaa kimaisha, kuna mambo sita makubwa sana yanabadilika ndani yako bila hata wewe mwenyewe kutambua muhusika. Moja, unaanza kupenda utulivu kuliko fujo. Zamani ulikuwa unapenda sana kelele au kutoka outing kila weekend, marafiki wengi, kwenda kupop out, maisha ya show off. Lakini sasa unajikuta unapenda kukaa kimya, unapenda muda wako mwenyewe. Hata simu ikipiga sana unahisi kuchoka. Sio kwamba umechoka maisha, ni kwamba akili yako imeanza kuchagua amani kuliko mazingira yenye makelele. Unaanza kuelewa kwamba amani ya moyo ni kitu cha gharama sana kuliko starehe za muda mfupi. Lakini pili, unaacha kulazimisha mahusiano. Zamani ulikuwa mtu wa kumtafuta mtu sana, kulazimisha urafiki au kupigania watu wasikuache. Lakini sasa ukiona mtu anapotea, unamwacha aende. Ukiona unalazimisha mawasiliano, unaacha, kwa sababu umegundua kitu kimoja muhimu sana. Watu wanaotaka kuwa kwenye maisha yako hawahitaji kulazimishwa. Na hapo ndipo unaanza kuwa na cycle ndogo lakini yenye maana kubwa sana. Tatu, unaanza kujali muda wako. Unapokomaa, muda unakuwa mali. Unaanza kuona tofauti kati ya burudani ya muda na maendeleo ya maisha. Zamani ungeweza kutumia masaa 5 kwenye stori zisizokuwa na maana, lakini sasa ukitumia dakika hata 30 unaona kama unakereka ukifanya upuuzi. Lakini dakika 30 ya kujifunza skills mpya inaonekana muhimu zaidi kuliko masaa ya kupoteza muda. Unaelewa kwamba maisha yako yanaenda kulingana na unavyotumia muda wako. Nne, unaanza kujielewa zaidi. Hiki ndicho kitu kikubwa zaidi. Unapokomaa, unaanza kuja wewe ni nani kweli. Unajua nini kinakufanya uwe na furaha, unajua nini kinakukasirisha, na unajua ni mipaka yako yote imekaa vipi. Na muhimu zaidi, unaacha kuishi maisha ya kuwafurahisha watu wengine. Unajifunza kusema hapana. Na mara ya kwanza kusema hapana inahisi ngumu, lakini baada ya muda inahisi kama uhuru. Tano, unaacha kupigania kuonekana, bali unaanza kupigania kuwa. Zamani ulikuwa unapigania kuonekana una hela, kuonekana umefanikiwa na kuonekana uko juu. Lakini sasa unaanza kupigania kitu tofauti, kuwa bora ndani, sio kuonekana bora nje. Unatambua kuwa mafanikio ya kweli hayapigi kelele. Watu wanaojijua hawahitaji kuthibitisha chochote. Na hapo ndipo unaanza kufanya kazi kimya kimya, lakini matokeo yako yanaongea. Sita, unaanza kujitenga na vitu visivyo na thamani. Unapokomaa, unaanza kupunguza drama, unapunguza ugomvi usiokuwa na maana, unapunguza watu wanaokuchelewesha. Kwa maana unachagua kwa makini unachokula kwa maana ya kiakili na kimwili, unachotazama kwa maana kinakuathiri vipi ubongo wako, lakini pia watu unaowazunguka. Kwa sababu sasa unaelewa kila kitu unachoruhusu kwenye maisha yako kinakuunda wewe, kinakutengeneza wewe. Kukomaa kimaisha sio kitu kinachokuja kwa umri, ni kitu kinachokuja pale unapochoka na maisha ya kawaida na kuamua kubadilika. Na ukweli ni huu hapa: sio kila mtu atakuelewa unapobadilika. Sio kila mtu atapenda version yako mpya. Lakini hilo sio tatizo, kwa sababu kukomaa sio kuhusu kupendwa na watu wengi, ni kuhusu kujiheshimu wewe mwenyewe. Kama unaona haya mambo yanaanza kutokea kwenye maisha yako, usiogope, haupotei, bali unajipata.